Wanaume wa Zanzibari wabahili kutoa pesa yao mapema. Siku zipo, siku zipo, kumbe vile msongamano unakuja kama hivi.
Zanzibar inafahamika kipekee kabisa. Wakati tukielekea kwenye sikukuu za Eid al-Fitri, utaona tu heka heka ambazo zenyewe zitakwambia hakika hiki ni kipindi cha sikukuu fulani. Ayo TV tumefunga kambi katika eneo la Darajani, eneo ambalo gari mbalimbali hufika hapa na hushusha watu kutokea maeneo tofauti tofauti, na tumejionea wingi wa foleni za watu wakiwa wanashuka magari, wengine wakiwa wanasubiri magari. Lakini pia nilipata nafasi ya kuzungumza na madereva wa gari, nao wanazungumziaje kuhusiana na foleni hiyo ambayo imekuwa ikisababishwa na wingi wa watu ambao wanakuja kutafuta mahitaji tofauti tofauti. Pia nilipata nafasi ya kuingia katika eneo la Darajani, eneo ambalo watu hufanya shoppings, hununua vitu mbalimbali kwa ajili ya sikukuu, na hawa nao pia wanazungumza ni kwa nini katika kipindi hiki wao wamekuwa wanang'ang'ania sana kuja katika Ramadhan za mwisho mwisho, jambo ambalo linapelekea watu kuwa wingi.
Toka nyumbani na ukienda nyumbani, yani yoko tunakuwa hivyo tu. Kaso gari hana safari.
Wapi shida zaidi kutoka Darajani? Maana tumeona foleni kubwa sana.
Basi huku kutoka Darajani kwenda nyumbani ndo kumezidi. Lakini kutoka kule kidogo kunakuwa afadhali, maana wengine wanashuka shuka njiani. Lakini huku kutoka Darajani kufika nyumbani ndio kwa mtihani.
Unadhani kwa nini sasa kipindi hiki gari zinakuwa shida sana?
Kipindi hichi kwa sababu askari kwanza wanakuwa wengi njiani, kipindi hichi na sisi wanawake tunakuwa wengi kutafuta mahitaji ya watoto, ndio maana inakuwa kama hivyo mtihani.
Na kwa nini basi msiwe mnafanya mapema mapema ili kupunguza hizi foleni?
Uwezo, changamoto ni hii hiyo, maokoto ndio inakuwa mtihani. Sasa maokoto unakuja kupewa wanaume wenyewe wa Zanzibari, wanakupa pesa mwezi 10 na ngapi, mwezi 20 na ngapi, unaenda saa ngapi? Inabidi ustahamili, usubiri umepewa ndio unaenda. Kama hukupewa je, utaenda?
Na ndio maana wanajazana sana.
Ndiyo. Ehe, hiyo ndio changamoto kubwa Wazanzibari, wanaume wa Zanzibari wabahili kutoa pesa yao mapema. Siku zipo, siku zipo, kumbe vile msongamano unakuja kama hivi. Lakini angekuwa anakupa mwenyewe unanunua moja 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 moja, hata kwenye mtumba unakuwa rahisi. Lakini sasa hivi unakuwa unapata shida kwa kutokana na vipi? Huku changamoto zinazokuwa sasa hivi, nguo zinakuwa bei, inabidi uende leo, uende kesho, ukatafute hichi, uende hichi. Ah, shachoka unarudi kwanza nyumbani. Inakuwa mtihani kama huo.
Na leo umekuja kutafuta mahitaji gani?
Mimi leo nimekuja kutafuta mambo yangu ya saluni. Ehe, mimi nimefungua saluni inaitwa Tumtum for Real. Kwa hivyo hapa nimekuja kutafuta dawa za nywele, hina, mambo ya saluni tu kusema kweli.
Kipindi cha sikukuu mwezi mtukufu wa Ramadhani mwisho mwisho hizo watu lazima wawe wengi. Sasa
Na madereva, matukio kama haya mnachukuliaje, mnaonaje?
Kama kwa watu wengi. Watu wengi ndio kipindi kama cha Ramadhani za mwisho mwisho lazima watu wawe wengi, lakini baadaye kimaliza wiki wanakata na kwa hali ya kawaida.
Changamoto ya foleni inasababishwa na sisi wenyewe tu.
Madereva.
Madereva.
Sio watu kwa wengi.
Watu wengi, lakini na sisi wenyewe tunasababisha baba.
Sababu ni ipi? Mtu eleze.
Kwa sababu wewe unaweza kumkuta mtu anataka kupita, unajua sio unaziba njia, lakini unalazimisha na wewe kupita.
Wingi wa watu unazungumziaje Darajani?
Wingi wa watu tumeona fresh, lakini
Na mna uwezo, mna uhendo nyinyi, mna uwezo kukabili wingi wa watu?
Tunaweza kukabili.
Wanalalamika jioni kunakuwa kuna changamoto ya usafiri, shida nini?
Foleni, njia ni mbovu.
Njia mbovu. Foleni ndo tatizo. Lakini sio kwamba magari machache.
Hatuwezi kuja mapema kwa sababu nyumbani tuna majukumu mengine ambayo yanatusubiri. Kwa hiyo tunahakikisha majukumu ya nyumbani yashakaa vizuri ndipo tunakuja mjini.
Na unazungumziaje hizi mbilinge mbilinge za Darajani katika eneo hili la watu kwenda kutafuta mahitaji?
Fujo ni jingi, kwa hiyo kwa wale wazazi ambao wana watoto ni vizuri wakaweka nyumbani, wakaja zao wao kama wao.
Hapa ni katika kituo cha Darajani, kama ambavyo ulivyojionea, wananchi ni wengi ambao wanasubiri magari, ili mradi ni vurugu mkanyagano. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizday.